Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ni mwenye hasira sana, na hii ni baada ya mahaters wake Babu Owino kwenda mbele na kusema kwamba eti Babu Owino hatoshi kuinherit Raila Oginga Odinga ambaye aliweza kuiaga dunia na kuacha pengo kubwa katika siasa ya humu nchini. Na kulingana na Oga Obinna alisema kwamba the person ambaye ako fit kuweza kuinherit Raila Oginga Odinga na kuwa kiongozi wa ODM ni Babu Owino kwa sababu ako na favor from the people na pia favor from God. Na akasema kwamba Babu Owino ni mchapakazi, pia ni jamaa ambaye kona masomo pale. Na baada ya yeye kutoa ya maoni, kuna Wakenya ambao ni mahaters ambao walienda mbele na kucriticize sentiment zake Obinna na kusema kwamba Babu Owino hatoshi, yaani ako immature. Na kulingana na Oga Obinna alienda mbele na kusema kwamba hata inafaa Babu Owino aweze kujiita kama mkutano, washikane na Edwin Sifuna na Ndindi Nyoro na waweze kusimama kuwania urais coming 2027 elections, na aweze kushikana pia na Onyonka pale, ikiwa ni wanaunda cabinet pale, na kwa sababu wana Gen Z hawana kiongozi na Babu Owino ana fit kuwa kiongozi wao kwa sababu ni mchapakazi, ni jamaa ambaye anapendwa na wana Gen Z na ataweza kutoa ushindi coming 2027 election akiweza wania urais pale. Wadau, sikia jinsi ambavyo Obinna aliweza kusema.
What's up, everybody? Your guard tap. So, I've seen a lot of conversations around about Babu, especially from politicians, sijui nini. They're saying, oh, Babu is not mature politically. Nini, nini. No, you with your maturity, what have you done? No, let's just be fair. You with your maturity, what have you done? The only person who was bringing change was Baba. Apart from Baba, me personally, I look at the rest, I'm just like, ah. Hiyo immaturity ya Babu ndio tunataka. Yes, that immaturity is what will stop all the other bullshit that is happening around. Babu, kanyaga hapo, maintain. Yes, hapo tu ati, oh, you know, he needs to see, calm down. No, there is no calming down. What do you mean calming down? You who are calm, mmefanya nini? Angalieni wale wako huko, the elite. Wale wametulia, wamefanya nini? So far so good. So Babu, hivyo hivyo. And in fact, hata me I'm even thinking, Babu, I don't know, but Babu jiite kama mkutano. This is the right time to even say Babu, kwa sababu kwanza unaanza na Mama TV, Tialala, Gen Z oye. Because you know Gen Z bado hawana leader na wanatafuta ule mse mwenye ana identify nao na ana understand, and that person at the moment is Babu. Mshikane na Ndindi Nyoro, vuta Sifuna mweke hapo, vuta Onyonka mweke hapo, yani kunako ka crew hiyo sasa ni cabinet unapanga, alafu sema tu mimi hata 2027 sitaki kusimama governor, I'm going for presidency. Iwake bro, iwake, kwani ni nini? Pandisha hiyo kitu. Watu wanasema hey, oh, ah, oh. Because if you look at 2027, hey, ay, ay, ay. You know, if Babu decides to vie for presidency now in 2027, even if he does not win, atakuwa number 2. Na watajua tu vizuri, coming 2032, the only person who's gonna be there now to step in and take the mantle is gonna be Mheshimiwa His Excellency Babu Owino. But aanze sahi. Wale wawekezaji, ma investors nini nini, tafuteni Babu, kaini chini naye, mpige mabredre nini nini nini, ianze. However, mi Babu, mi niko nyuma yako, and like I've always said and I will say it again, whatever seat, hata Babu useme unaenda for MCA, unaenda for governor, una run kama MP, unaenda for presidency, whatever it is, even if you want to be the president of Africa, me I will campaign with you and for you for free. That is the only politician mimi nimesema ni aje, huyu ndasimama naye, hao wengine mlipe. Babu kwasa siwasikii bwana wewe Moshi. Nini ni wewe? Siwasikii ama mshuke hapa.
Babu kwa sababu.
Yeah, mtu ako hapa na you are fired.
Hey, manze. Babu oye! Yes. Kawake, Babu, this is the time. Make a decision now, but ka pole pole. Kana wazee wawili watatu nini nini, alafu wakwambia fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya vile. Lakini saa hizi Babu is not a time for you to accept any other useless position. Tunaambiwa ati oh, kaa chini nini whatever. No, that young man is the one we want. That immature young man wasema oh, hayuko mature. That is the one we want. Because if you look at every other person there, look at the movement, look at the Gen Zs, look at the reaction, look at everything from this funeral from the beginning till the end. Who are the young people calling out to? Wanataka ongea. Naona wengine wanaongea, Jesu wanauliza, huyu anaongea kama nani? Wacha nisitaje majina because Cyber Crimes Act is in action. Yeah, by the way, kuna mabill zimepitishwa pale. Yeah, na mambo inachemka maze. Sasa Babu is the only person that I know is fearless enough to fight with us and for us. The rest are cowards.